Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.
Na ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na siku zote tunasema kwamba duniani hakuishiwi na maajabu. Ndiyo, hii imetokea kule Kagera, wilaya ya Muleba, ambako katika hospitali teule ya Rubya amezaliwa mtoto mwenye jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Unashangaa? Sasa kwa mujibu wa mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. George Kasibante, mtoto huyo alizaliwa kwa njia ya kawaida, anaendelea vizuri kabisa, yani mzima wa afya, ingawa itabidi afanyiwe upasuaji. Sasa upasuaji huo wa kurekebisha maumbile hayo unatarajiwa kufanyika katika hospitali kubwa ambayo bado haijatajwa ama haijawekwa wazi. Mtazamaji wa HabariKwanza, tumezoea kusema kwamba fulani amepata mtoto wa kike, fulani kajifungua mtoto wa kiume, lakini safari hii amezaliwa mtoto mwenye jinsia zote mbili. Anaitwaje mtoto huyu? Hebu weka comment yako hapo chini. Unadhani mtoto ambaye anazaliwa na jinsia mbili anaitwaje? Lakini mganga mkuu kasema kwamba wao wataibidi wamfanyie upasuaji, lakini bado haijafahamika sasa upasuaji ambao utafanywa utafanya kuondolewa kwa jinsia gani, kwa sababu mtoto huyu ana maumbile ya kiume, ana maumbile ya kike. Ni maumbile yapi ambayo ataondolewa? Na je, mtoto huyu akikua akiwa mkubwa akiambiwa kwamba bwana wewe leo hii uko mwanamke ama uko mwanaume kwa sababu ulizaliwa na jinsia mbili na tukaamua kuondoa jinsia moja, unadhani kwake atajisikiaje? Au kama ndo wewe, fikiria hapo, si utakuja kuambiwa kwamba bwana ise ulizaliwa na jinsia mbili, lakini sasa hivi tuliondoa moja ukabaki na hiyo moja. Unadhani utajisikiaje? Fanya kuweka comment yako hapo chini. Hiyo imetokea kule Muleba mkoani Kagera. Lakini kumbuka tu kule kule Kagera, kuna mtoto mmoja mwanafunzi amefariki dunia baada ya mwalimu kumpiga. Habari iko pia HabariKwanza tuliruka nao jana hapo. Na ripoti zinaendelea kusema kwamba mwalimu yule ambaye alihusika kwenye kumpiga tayari ameshakamatwa na polisi tayari, kwa kufunguliwa mashtaka, huku upelelezi ukiwa unaendelea. Hii ni HabariKwanza. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho kwa sababu tunakuwa na habari nyingi sana za kukujuza. Na kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, kwani ukisubscribe bwana utakuwa na nafasi nzuri sana ya kupata videos kutoka kwetu, kwa sababu ushindi ni ari na sisi ni washindi. Of course, yes. Hii ni HabariKwanza.